الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النوراني ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من درجة النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه، وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. وبسند المتصل للإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى ودام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في دارين، آمين رضي الله عنكم آمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها عصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Anasema subhanahu wa ta'ala, ayawaddu, hivi mmoja wenu anapenda, ayawaddu ahadukum, anapenda mmoja wenu, antakuna lahu janna, awe nayo bustani, min nakhilin. Kiarabu bustani ni ile ambayo imewekewa wigo, inaitwa bustani. Ile ambayo haijawekewa wigo ina jina jingine. Shamba lako ukilizungushia lote ukalihifadhi, basi shamba lile litaitwa bustani, na wakati mwingine linaweza kuitwa janna, liannaka tajni minha thamarat, kwa sababu wewe unachuma kutoka katika shamba hilo matunda, ndio maana inaitwa janna. Min nakhilin, bustani hilo la mitende, wa a'nabin, na zabibu, tajri min tahtiha al-anharu, ikawa inapitiwa chini ya miti ile mito. Lahu fiha, ana yeye ndani ya bustani hiyo, min kulli thamarat, ana kila aina ya matunda anayotaka mwenyewe kuyapanda. Wakad asabahu alkibaru, na hali ya kuwa imemfikia yeye utu uzima akadhoofika. Walahu dhurriyatun du'afau, na ana watoto bado ni wanyonge, hawezi kusimama wenyewe wakafanya maisha, yani auladun sigharun, ana watoto wadogo. La yakdiruna alayhi, hawawezi kujisimamia wenyewe wala kusimamia hayo yanayotakiwa yasimamiwe katika shamba hilo. Fa asabaha i'sarun, kisha likapatwa shamba hilo na upepo mkali, rihun shadida, kimbunga.
Kimbunga hiki ni kile ambacho kinazunguka hivi, kinakuja mahali kama kile kilichokuja California juzi hapa, kile kinazunguka alafu kinawasha moto. Fihi naru, ndani ya kimbunga hicho kuna moto. Fahtarakat, bustani yake ikaungua yote. Fafakadaha, akaikosa. Ahwaja ma kana ilaiha, wakati ambapo anahitajia zaidi yeye ni katika utu uzima, ndio lile shamba limfae. Wabakia huwa wa auladuhu ajazatun, akabakia yeye na watoto wake ni wenye kushindwa, mutahayirina, wenye kutoshewa, la hilata lahum, hawana hila yoyote ya kufanya. Wa hadha tamthilun, na mfano huu uliopigwa hapa, linafaqatil murai, kwa kile anachokitoa mtu anayetaka kujionyesha kwamba yeye anatoa na watu wapate kuona na atajike, na pengine apigwe na picha zitoke kwenye TV, picha hizo zitoke kwenye magazeti kwamba yeye kasaidia mayatima kadhaa mahali kadhaa. Hafanyi lillahi taala, anafanya ima kujijenga jina lake au anafanya kwa ajili wapate kuonekana na watu. Linafakatil murai, huu ni mfano wa kile anachokitoa mwenye kufanya ria, walmanu, na mwenye kusumbulia, fi dhahabiha wa adami naf'iha, katika kuondoka kwake zile thawabu zake na kutokumnufaisha yeye. Ahwaju ma yakunu ilaiha, wakati ndipo anahitajia zaidi katika utu uzima, ndio ilivyoelezwa huko, lakini huku anahitajia zaidi fil akhira, anahitajia akhira. Walistifhamu, na swali lile aya wadu, ile hamza inaitwa hamzatul istifhami, bimaana nafi, ni maana ya kukanusha. Wa an Ibni Abbas, na imepokewa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, huwa lirajulin, hii aya inamhusu mtu ambaye amila bitaati, amefanya taa nyingi, thumma ba'atha lahu shaitan, kisha akajiwa na shaitan, faamila bil maasi, akafanya maasi, hatta ahraqa a'malahu, mpaka akaunguza matendo yake yote, kwamba yeye ametoa na anaonekana ametoa lillahi taala, kisha anauliza, vipi, nani alopiga picha bwana? Ile picha nataka itoke kwenye gazeti la kesho bwana, chukua gharama hizi. Wale waandishi wa habari alikuwa amewaita pale, kisha ndo anaharibu amali yake. Anataka lazima akitoa anajenga msikiti kama hivi, basi atokee anatajwa mbele za watu, watu ambao hawamnufaishi kitu akhera. Kisha anasumbulia akikutana na watu wale aliowasaidia. Kadhalika hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anapiga mifano, kama bayana ma dhukira, kama alivyobainisha hayo yaliyotajwa hapo nyuma. Yubayinu Allahu lakum, ndivyo anavyowabainishia nyie Mwenyezi Mungu al-ayatu, dalili, la'allakum tatafakkaruna, ili mupate kufikiri. Aya na dalili hapa, ili mupate kufikiri. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu, toeni, Min tayyibati, katika vilivyo vizuri, ma kasabtum, ya hivyo mlivyovichuma. Safari moja niliandika makala nikairusha kwenye mitandao humu, niliandika nguo zilizochakaa na vyombo vilivyoharibika na mfano wa vitu kama hivi, wasipewe maskini na mafukara. Unatia ila katika ile sadaka yako. Wewe ukipewa utapokea vile? Huwezi kuvipokea. Mboni wewe unawapa watu, kwa nini huwapi vizuri? Sio lazima utoe kikubwa, lakini angalau unaweza kumnunulia mtu kofia, unaweza kumnunulia kanzu mpya, unaweza kumnunulia sandal zile mpya, unaweza kumpa chochote, lakini kiwe kipya, kisiwe kile ambacho wewe tena unataka kukitupa. Unaambia hiki bana kipeleke shamba kule, watu maskini kule watapokea vitu hivi. Mbona wewe upokee? Akipewa yeye atapokea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtaja Mwenyezi Mungu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakupokei ila kilicho kizuri. Ukitoa sadaka, toa kilichokuwa kizuri ili Mungu aweze kukipokea. Na juzi tulieleza habari ya Bibi Aisha hapa. Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao umeamini, mnayo imani. Maana kama huna imani utafanya unapotaka, lakini kama unayo imani, anfiku, toeni, min tayyibati, katika vizuri, ma kasabtum, ya hivyo unavyovichuma. Mwenyezi Mungu anasema lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, hamwezi kupata uongofu na wema katika ibada ila utoe kile unachokipenda wewe. Wewe unapenda uvae kanzu iliyokuwa nzuri, basi mnunulie na mwenzio kanzu nzuri kama unataka kumpa sadaka, au mwalike dukani achague mwenyewe, kisha wewe ulipie uondoke. Tayyibati ma kasabtum, jihadi maana vilivyo vizuri katika hivyo mnavyoichuma, minalmali, katika mali. Na pia pana matatizo mengine pia, mtu anakuwa nazo pesa, anataka kutoa sadaka, kwanza anachunga mule ile noti iliyoharibika ile ndo anatoa. Zile noti zilizokuwa nzima na safi, anasema hizi hazichafui nguo yangu, ile nimeitoa ilikuwa inachafua nguo yangu. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardh, na vile tulivyowatoleeni nyie katika ardhi, min al-hububi wathimari, katika nafaka na matunda, utoe sadaka, utoe tende, utoe zabibu, hata yale mapera yana gredi, usitoe mapera yanakaribia kuoza. Toa mapera ambayo mtu atakula mawili matatu, mengine ataweka atakula kesho. Lakini usimpe mapera ambayo hayawezi kupika kesho. Kama hakuyasaga kwa ajili ya juisi, ndio yataharibika kesho, yanaharibika yote. Usitoe hivyo, toa kizuri. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na vile ambavyo tumewatoleeni nyie katika ardhi, min al-hububi, katika nafaka, wathimari, na matunda. Wala tayammamu, wala msikusudie nyie, alkhabitha, kilichokuwa kibaya, radii, kilichochakaa, minhu, katika hivyo mnavyovitoa. Usikusudie kilichochakaa ndo unatoa. Min almazkuri, katika hivyo vilivyotajwa hapo. Yani Katika nini? Nafaka na matunda. Usitafute nafaka iliyokuwa tayari ishagongwa na wadudu, hata akienda kuchemsha haiwivi mara moja, zaidi ya mara tatu ndo inawiva. Wala tayammamul khabitha, wala msikusudie kibaya, alladhia, kilichochakaa, minhu, katika hivyo vilivyotajwa hapo. Tunfikuna, mnavitoa, tunfikunahu, mnavitoa sadaka, au fi zakati, au katika zaka. Halu min adhamiri, yani hali ya kutoa hivyo. Walastum biakhidhihi, na nyie hamkuwa ni wenye kuvipokea. Lau kama vitageuka mkapewa nyie, yule maskini akachukua kile ulichompa, siku ya pili akaja kukupa wewe sadaka, hutopokea. Usitoe hicho. Walastum biakhidhihi, na hali ya kuwa nyie si wenye kuvipokea hivyo. Alkhabith, vilivyo vibaya. Lau a'taitumuhu, lau kama mtapewa, fi huquqikum, katika haki zenu. Kama mtu namdai shilingi 10,000 akakuletea maharage yalogongwa na yaloharibika na yalooza ya shilingi 10,000 akakuletea, utapokea. Kwa hiyo na wewe unapotoa utoe kizuri, isiwe unachagua hiki karibu kitaharibika hiki, hebu kitoe sadaka. Isiwe hivyo. Illa an tughmizu, kama mtapokea basi mtafumba macho, mnapokea huku mnafumba macho. Illa an tughmizu fihi bitasahuli wa ghadhi albasar, kwa kukipuuza na kufumba macho. Fa kaifa tuaduna minhu, vipi nyie mnatekeleza minhu, kutokana na hicho kibaya, haka Allahi, mnatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu, mnatoa katika sura hiyo. Waalamu, natambueni, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu, ghaniyun, ni mkwasi mwenye kujitosheleza, annafaqatikum, hahitaji chochote katika vyakula vyenu. Maana wewe ukitoa, wa kwanza kupokea ni Mwenyezi Mungu, kisha ndio yule. Kwa Mungu hana haja navyo. Hamidun, ni mwenye kuhimidiwa, ala kulli halin, kwa kila hali. Ashaitanu, huyo shaitan, yaidukumul faqra, anakuahidini nyie kwamba ukitoa mali yako nzuri utakuwa fakiri. Yukhawifukum bihi, anakutieni hofu. In tasaddaqtum, iwapo mtatoa sadaka, fatamassaku, wasizuieni kidogo, msitoe. Waya, yani mfanye bakhili, ndio kazi ya shetani. Wayamurukum, na anakuamrisheni bilfahshai, kufanya maovu. Anakuambia kama pesa hii unampa yule hamna faida yoyote, ungetia kwenye kubeti huku saa hizi ungepata kesi kadhaa. Siku hizi kuna mchezo unaitwa kubeti, si unajua zote kamari tu. Sasa inakuja majina mapya kufisha neno la kamari. Ilikuja kwanza bahati nasibu, bahati nasibu ni kamari na hayo mengine hayo. Waalamu, natambueni, anna Allah, kuwa Mwenyezi Mungu, ghaniyun, ni mwenye tushasoma hapo. Wayamurukum, na anakuamrisheni bilfahshai, mfanye uovu, yani albukhlu, mfanye ubakhili, wa man'u zakati, na kuzuia kutoa zaka. Wallahu, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu yaidukum, anakuahidini nyie ala al-infaq, kwa kutoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma naqasat sadaqatun an mali, ukitoa sadaka au ukitoa zaka haipunguzi mali, bali inalinda mali. Kwa nini? Kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu.
Ya ibna Adam, e binadamu, anfiq unfiq alaika, toa nikupe. Sasa ukitoa usifikiri unamaliza mali. Ukitoa ndo unailinda ile mali yako na inapata ku. Na watu wanafikiri jambo la kutoa linatakiwa mtu akiwa na milioni au milioni 5 6 ndo atoe. La, hata ukiwa na shilingi 1000 ukitoa shilingi 10, si umetoa sadaka bwana? Hii sadaka kutoa haiwahusu wa matajiri bwana. Sadaka inamhusu kila mtu. Zaka, kuna zaka aina mbili. Zaka moja inawahusu matajiri, zaka ya mali na zinginezo hizo, lakini zaka moja inahusu mwili, zakatul fitri. Hii inamuhusu kila mtu. Hii isiwe wewe kazi yako kupokea tu, na unatoa pia. Wasallahu ya'idukum maghfiratan, anakuahidini kukupeni msamaha, minhu, kutokana na huko kutoa, lidhunubikum, kwa madhambi yenu. Ukitaka kusamehewa wewe umefanya maasi, unaogopa Mwenyezi Mungu atakuadhibu, toa sadaka, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Wa fadlan, na Mwenyezi Mungu anakupeni ziada na ubora, nayo ni rizqan khalafan minhu. Mwenyezi Mungu anakupeni riziki badali ya kile riziki uliyotoa, anakupa badali nyingine. Wallahu wasi'un fadlahu, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa fadhila zake. Alimun, ni mwenye kumjua, bilmunfiq, kwa mwenye kutoa. Mwenyezi Mungu anamjua kwamba huyu anatoa lillahi ta'ala na huyu anatoa liyuqala annahu karimun, ili apate kuitwa mkarimu. Yule bwana mashaallah mkarimu sana yule, ajui kukataa yule bwana. Sio hivyo eh? Yuti alhikmata, Mwenyezi Mungu humpa hikma, yani ilmu annafi'u, ilmu itakayomnufaisha katika maisha yake ya dunia, almuaddi ila alamali, inayompelekea mtu kuweza kufanya amali njema ikamfaa akhira. Man yashau, humpa amtakaye. Wa man yuta alhikmata, na mwenye kupewa hiyo hikma, hapa imefasiriwa kwamba ni ilmu yenye kunufaisha, faqad utia khairan kathira, basi hapana hakika huyo mtu amepewa nini? Khairi nyingi, maana hamna shaka la hilo. Limasirihi, kwa kuwa kwake hiyo elimu, ila saa, au kwa kuwa kwake yeye mwenye aliopewa elimu anaingia kwenye saadatul abadia, kunali saada ya milele. Wama yadhakkaru, na halikumbuki hilo wakati akikumbushwa, illa ulul albab, ila wenye akili ndio kukumbuka, yani ashabul uquli, wenye akili. Wama anfaqtum, na mlichotoa, min nafaqatin, katika zaka, na adaitum, mlichotekeleza, min zakati, katika zaka au sadaqa, au nadhartum min nadhrin, au mkanadhiria nadhiri yoyote, fawafaitum bihi, mkaitekeleza, fa inna Allaha ya'lamuhu, Mwenyezi Mungu anaijua hiyo. Fayujazikum alayhi, atawalipeni kwa hiyo hicho mlichokitoa. Wama lidhalimina, wala hawana wenye kufanya dhulma, bimani zakati, kwa kuzuia zaka, au nadhri, au alichonadhiria hataki kutoa, au biwadhi linfaki fi ghairi mahalihi, au kutoa mahali sio pake. Amesimama barabarani anasema ndo anatoa zaka shilingi 5,000 kila anayepita. Anapokea Muislamu fakiri na maskini anayestahiki, anapokea Mkristo, anapokea Muislamu mwenye uwezo. Kama zamani kulikuwa na msikiti mmoja hapa Kariakoo ilikuwa ikifika mwezi 27 Ramadhani au Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani, wakati khatibu anakutubu, maana anafanya makosa mawili, ile zaka haitolewi hivyo, alafu anawashughulisha watu na khutba, ni madhambi mengine hayo. Basi anakuja anaanza mstari wa kwanza anawapa 10,000 10,000, maana siku ile Ijumaa ya mwisho ile watu wanagombea kukaa mstari wa kwanza. Mstari wa pili anaanza 5,000 5,000, mstari wa tatu anakwenda 5,000 5,000, mstari wa nne anakwenda 2,000 2,000, inakwenda mpaka inaangukia 1,000. Watu wote amewapa. Kisha ukimuuliza nini, anasema nimetoa zaka. Zaka itolewe hivi bwana. Zaka unampa mtu mwenye kustahiki kupewa zaka. Ushakumpa huyo mtu, umpe kiwango ambacho Mwenyezi Mungu akijalia mwakani asitarajie yeye kupokea zaka tena, ila ikiwa unatoa kwa sababu ya mambo ya taalimi na nini, masala mengine. Lakini unampa huyu bwana, huyu bwana ndo rafiki yangu, nataka nimpe zaka, ili huyu anyanyuke katika maisha yake. Anahitajika huyu nimpe milioni 10, huyu anaweza kufanya mradi wake mwenyewe tena mwakani asipokee zaka tena. Basi mpe huyu mwaka huu, mwakani utakuwa umpe huyu, unampa mtu mwingine. Kwa mfano kama mtu anazo kiasi hicho, eh? Naam. Man yasha man yuta al-hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Na hawalikumbuki hilo ila watu waliokuwa na akili. Wama anfaqtum min nafaqatin, na mlichotoa katika nafaka, au nadhartum min nadhrin, au mlichokinadhiria katika hiyo nadhri, fa inna Allaha ya'lamu, Mwenyezi Mungu anakijua. Wama lidhalimina, na hawana hawa wenye kufanya dhulma ya kuzuia zaka au kutokutekeleza nadhiri au kwa kuweka kile anachokitoa kumpa mtu asiyostahiki, fi ghairi mahalihi min maasi llahi, katika maasi ya Mwenyezi Mungu, min ansar, hakuna wa kumnusuru siku ya Kiyama. Nimemwona mtu, Mwenyezi Mungu atusamehe, lakini hatumtaji jina, amepewa na rafiki yake, bwana, hii zaka nenda kagawe, pesa nyingi, mamilioni, nyingine kagawa, nyingine anatongozea mwanamke, wengine wanapewa, anakaa ana kiofisi chake, wanakuja kina mama wenye shida, basi yale maneno yake ya kutongoza tongoza tu, kisha anawapa kitu, kisha habari zinaenea katika mji. Maana yake wanawake mara moja huo, ukitaka jambo lako lienee, wewe fanya kwa wanawake, mara moja itaenea. Wanaambiana huko wanawake, ukienda pale bwana akikutongoza wewe kubali, ushakupokea pesa yako, usio na habari naye. Wanaambiana wenyewe wanawake. Mwenyezi Mungu atusamehe na atunusuru na mambo hayo. Naam, tuishie hapa, naona muda umekwisha. 270 hapo.